Shall be a permanent. Oh, come on, say, it shall be permanent.
Watu ambao walikuonea, wale watu walisema hautaweza, waambie siku ya leo Mwenyezi Mungu amenena, amesema ile ng'ambo unaingia, unaingia kuheshimishwa, unaingia kuinuliwa, unaingia kubarikiwa, unaingia ukanyeke nyumba yako, ukabendeshe gari yako, unaingia ile ng'ambo, upate shamba yako, upate ndoa yako, upate msaada wako. Tunaingia ile ng'ambo, tunavuka Yordani. Yordani leo tunaenda kuivuka, hata kama walikuwa wamekataa, hata kama Yordani ilikuwa imezuia, leo Bwana anasema nimetengeneza njia,
Mtazamaji wangu nakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Blessed Joke kutoka kanisa la Jesus Winner Ministry hapa Eldoret. Tuko hapa Huruma Pilot. Ukiingia tu na barabara ya Nyathiru, mahali magari za Huruma zinafikaga mwisho. We are just in the right hand. Tuko hapo. May God bless you. Nataka sasa nikuingize katika neno la Bwana, na pia ningeomba kila mmoja wetu aombee nchi yetu ya Kenya. Mimi najua Mungu anaenda kuiponya na najua ya kwamba Mungu anaenda kuikumbuka kwa njia kubwa na kwa njia ya ajabu. Katika jina la Yesu Kristo, karibu sana. Soma sasa, tusome pamoja.
Ya mstari wa kwanza.
Ehe.
Kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana.
Ehe. Na kuambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana.
Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri,
Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri,
au atakapo hapa kiapo,
au atakapo apa kiapo,
ili kufunga nafsi yake kwa kifungo,
ili kufunga nafsi yake kwa kifungo,
asilichague neno lake,
asilitegue neno Ehe.
lake, atafanya sawasawa na hayo yote,
Atafanya sawasawa na haya
na hayo yote yatokayo kinywani mwake,
yatokayo kwenye kinywa chake.
mwake.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi tunaongea habari za nadhiri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nadhiri ni kitu ambacho mtu anaapa mbele za Mungu ama ana pledge. Ndio tumesikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisha pledge kitu kwa Mungu, umwambie Bwana, nitakupatia hii utakaponifanyia hivi na hivi. Basi Biblia inasema ya kwamba hiyo ndio inaitwa nadhiri. Na wakati wote ambapo mtu anaweka nadhiri, iko sababu. Iko na nini?
Sababu.
Sababu moja itakufanya uweke nadhiri, sana sana tukiangalia Israeli, mtu kama Jefitha aliweka nadhiri alipokuwa anaenda katika vita. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Bwana, nitakapoondoka na nirudi na amani, basi nitakupatia, haleluya, kile ambacho kitanipata katika nje langu nitakaporudi. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine ambaye aliweka nadhiri na Mungu ni mtu ambaye anaitwa Yakobo. Biblia inasema vizuri ya kwamba alipoondoka na akakwenda, alipokuwa anatoroka ndugu yake Esau. Maandiko inasema ya kwamba wakati alitokezewa na malaika, alimwambia Bwana, ukinitangulia na nirudi na amani, basi nitakupatia fungu zangu zote za 10. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nadhiri mtu anawekanga mahali ambapo unaangalia na unaona ya kwamba ungetaka Mungu akutangulie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pledge ni kitu ambacho mtu anajitoa nacho mbele za Bwana, ni kwa sababu ya jambo fulani umetarget kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tuko na shida wakati ambapo umekataa kupimiza nadhiri yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana nadhiri inakuanga na upande mawili. Upande wa kwanza ukiti
Timiza nadhiri yako, kuna anga unaingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtihani ambao umepita. Ukitimiza nadhiri yako, umejitoa katika kifungo ya ile jambo ambalo ulikuwa umesema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini usipotimiza nadhiri yako, basi kutoka hapo kile ambacho kinakupata katika maisha yako ni kile ambacho kinaitwa lawama. Bwana asifiwe.
Amen.
Huanga unabaki na lawama mbele za Mungu na mbele za Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Na for example, kile ambacho kimekula watu wengi sana pamoja na laana pamoja na madhabahu ni sasa hii jambo la kutotimiza nadhiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu anasimama mbele za Mungu na wakati ambapo Mungu ameshuka sana. Unajua kuna vile Mungu anashukaga kwako mpaka unasikia kutetemeka. Unasema mimi Mungu hata nimekupatia shamba yangu yote. Unasahau bado unaishi duniani. Bwana asifiwe sana. Unasahau bado unaishi nini? Leo umesema mbele za Mungu ya kwamba utampatia shamba. So wakati ambapo umeongea kuhusu nadhiri, ukiangalia katika kitabu cha Act, Bwana asifiwe sana. I think in 5 utanifungulia hapo. Kuna watu ambao waliahidi Mungu kitu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wakamwambia kwamba tutakapoenda na tuuze shamba letu, shamba letu lote tukilipeana, tutaleta hizo fungu zote hapa na pesa zote zifanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Alikuwa ni Safira. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini maandiko inasema ya kwamba wakiongea vile hawakuona kana kwamba Mungu atatenda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na Mungu alipoenda na akatenda, wakamletea zile pesa zao walizouza shamba kama wamegawa nusu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Walipokuwa wamegawa nusu, wakaingia katika nyumba la Bwana. Biblia inasema vizuri, wakampata kuhani alikuwa na ubiri. Na alipokuwa pale, mtu wa kwanza kuingia alikuwa ni mume wa Safira. Unaweza kulisomea? Umefika?
Ndio. Matendo ya Mitume 5.
Mitume 5.
Tunaanza mstari wa kwanza.
Mstari wake wa kwanza.
Lakini mtu mmoja, jina lake Anania,
Lakini mtu mmoja jina lake ni Anania,
pamoja na Safira mkewe,
Safira mke wake, aliuza mali,
aliuza mali, akazuia kwa siri
akazuia kwa siri
sehemu ya dhamana yake.
sehemu ya dhamana yake. Bwana asifiwe sana. Yaani zile nyingi akazuia.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Alafu
Mkewe naye akajua haya,
mkewe naye akajua haya,
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
akaleta fungu moja akaliweka katika miguu ya mitume. Zamani sadaka ilikuwa inatolewa katika miguu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Miguu hapa nimesimama, wakiangalia kama kuna kitu. We ukitoa kitu kibao anakwambia we chukua, enda naye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amejikuza moyo wako
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amejitukuza katika moyo wako
kumwambia uongo Roho Mtakatifu
kumwambia uongo Roho Mtakatifu
na kuzuia kwa siri sehemu ya dhamana ya kiwanja
na kuzuia kwa siri sehemu ya dhamana ya
kiwanja kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa,
kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilichokuwa kimekwisha kuuzwa,
thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
Thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
Ilikuwaje hata ukaweka neno ili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Amina. Amen. Haukumwambia uongo mwanadamu, bali ulimwambia Mungu.
Bali ulimwambia nani?
Ulimwambia Mungu.
Ulimwambia Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Alipokuwa ameahidi shamba lake lilikuwa lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama alipokuwa hajaweza kumuahidi Mungu kumpatia shamba, bado lilikuwa lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini wakati ambapo alimuahidi Bwana na akakosa kutimiza, Roho wa Bwana akakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati ambapo Roho wa Bwana alikasirika, kile ambacho alimpiga nacho ili ya kwamba awe kielelezo kwa wengine. Biblia inasema vizuri ya kwamba hata Petro hakutamka laana kwao, lakini Roho Mtakatifu alimgonga tu na kifo na akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alipokuwa anatolewa nje kwenda kuzikwa, ilikuwa ni wakati kama huu. So akienda kutolewa nje kuzikwa, Maandiko inasema vijana wakimtoa naye bibi yake akaingia bila kujua, haleluya, ya kwamba bwana yake ameenda, naye akakuja akadanganya the same. Haleluya.
Amina.
Akagongwa na yule malaika tena na akaaga. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo siku hiyo Safira na mume wake wakakufa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu ya kutotimiza agano na pledge yao kwa Mungu. Ambia mwenzako timiza pledge yako.
Timiza agano lako na Mungu.
Mwambie timiza agano yako.
Timiza agano lako.
Timiza pledge yako. Bwana asifiwe sana.
Timiza pledge yako. Amina.
Na hii ni roho ambayo imevuta watu wengi nyuma. Hata wengine kanisa zile mlitoka bado mlitoka na madeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu hata walikuwa wameahidi mchungaji wao watakuja kumpatia gari, watakuja kumnunulia gari, na mpaka wa leo hawakununua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakatoroka. Ambia mwenzako ni wewe. Ah, sio yeye, ni kama yeye. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo kile ambacho nataka nikuambie, hakuna kitu kibaya kama deni ya nadhiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa na deni zingine zote, lakini deni ya pledge ama nadhiri, hiyo hakikisha ya kwamba umeweza kutimiza kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana Biblia imetuambia hapo katika Numbers 30 ya kwamba mwanadamu yeyote akiongea kitu ahakikishe ametimiza kile alisema. Bwana asifiwe sana.
Uye. Amen.
Akiahidi kitu mbele za Bwana, mwambie ahakikishe ametimiza kile amesema.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Kwa sababu katika maisha yake anaweza kujiletea madhara, anaweza kujipatiana katika madhara zingine ambazo hakuwa nazo.
Yes. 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 Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amina.
Kama Safira aliona kama mchezo, lakini hakujua wakati aliongea Roho wa Bwana alirekodi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Na hivyo ndivyo imekuwa mtindo wa sasa katika kanisa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Watu wengi wanaahidi Mungu mambo makubwa sana, lakini wanashindwa na kutimiza.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Hata mimi nakumbuka siku moja wakati ambapo niliahidi Mungu nitampea gari. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na nilisema kama mwezi wa 3 ama wa 4 hapo. Na sasa ilikuwa kila wakati nikitaka kupeleka nasema nikienda Nairobi hivyo sitarudi na hiyo gari. Nikaenda mara ya kwanza na nikarudi nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikaenda na nikafanya nini?
Ukarudi.
Niliporudi ndio nikakuja nikakumbushwa na malaika.
Malaika.
Kwa nini ulisema kitu na haujatimiza? Sasa umeanza kujiletea shida katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's why nikaangalia nikaambia Mungu, kuna dada nilikuwa nimehudumia hapa. Nikamwambia we dada, Mungu amesema, alikuwa amekaa sana, sijui kama ako kanisani. Alikuwa amekaa sana bila kupata mtoto. Mungu akamwambia kwamba utapata mtoto na utapata mtoto wa kijana. Akaniambia hapana, mwambie Mungu sitaki kijana, nataka msichana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia kama vile umesema, pokea huyo umesema.
Okay.
Alirudi akapata the same msichana. Ilikuwa nimemwambia kwamba katika huduma Mungu akaniambia, Pastor, ambia huyu dada atakuja kupata mtoto na hospitali wewe ndio utamtoa na hiyo gari yako. Haleluya.
Amen.
Sasa nikamwahidi hivyo. Haleluya.
Amen.
Na mimi nikakuja nikasahau nilikuwa nimesema ya kwamba nitamtoa na gari yangu. Haleluya.
Amen.
Kukaa kidogo akakuja akanipigia simu. Naye ndio ile siku nataka kupeleka gari. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati ambapo nilienda nikamchukua, kaambia pastor, kwa sababu Mungu alikuwa ameahidi lazima tutimize. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mzee wake akanipigia simu, akanielezea mahali walikuwa Lagos na hapo ndani hospitali hapo. Tukamwendea na pastor Nathan, tulikuwa na Nathan wakati huo. Tukamwendea. Tulipomwendea tukampeleka mpaka kwake kwa nyumba. Tukitoka hivyo, nakumbuka nikifika pale Lodi hapo, nilienda kuruka pampo, nikasikia sauti ya Mungu imeniambia kwamba na sasa umetimiza kile ulikuwa umesema, sasa hii gari Wednesday peleka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imetimiza kile ambacho nilikuwa nimesema, sasa Wednesday peleka.
Peleka.
Haleluya.
Amen.
Na nikasema na mimi siwezi peana gari ambayo iko kipofu kipofu. Kwanza nikapeleka garage, nikatengeneza pahali popote palikuwa na shida, hata buti ilikuwa imekwaruzwa nikapaka rangi. Baada ya hapo ndio nikapeana gari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wacha nikwambie mpendwa, haikuwa rahisi kutimiza nadhiri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na Mungu nilipotimiza nadhiri aliniambia na mimi utaona kile nitakachofanya. Hesabu siku 21 utaona kile nitafanya. Hazikufika 21, by 17, siku ya 17 malaika akanitokezea usiku akaniambia na nimekubariki na gari.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimekubariki na nini?
Na gari.
Na gari. Na ili ambia mwenzako timiza nadhiri yako.
Timiza nadhiri yako.
Mwambie timiza nadhiri yako.
Timiza nadhiri yako.
Haleluya.
Amen.
Ukikosa kutimiza nadhiri yako, unafugaga mlango wako wa baraka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Vile unazidi na kuikalisha, ndio unazidi na kujifungilia katika shida. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi hata shida zingine mnakula si ya kwa sababu ya kwamba mmekosea sana. Kile kitu mko nacho na shida nacho ni kwa sababu mliahidi Mungu na mkasahau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Uliahidi kwa sababu ulikuwa katika uwepo wa Mungu. Uliahidi kwa sababu ulikuwa katika nguvu za Mungu. Lakini ulipofika nyumbani ukasahau na hiyo mambo ukayazika. Bwana asifiwe sana. Sasa Roho wa Mungu ukimwahidi hasahau. Auma unasikia hafanyi nini?
Asahau.
Hasahau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kichote ambacho utaongea mbele za Roho wa Mungu huwaga ananakili na mchanga inanakili. Na ndio nilikwambia kwamba shida mingi tuko nazo ni kwa sababu watu wengi hawajuagi ya kwamba kuna mshuhuda ambao wamekanyaga. Mchanga inakuwaga mshuhuda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiongea kitu mbele za Mungu, timiza kwa haraka, maana usipotimiza hiyo jambo huwaga ina reverse kwako, inaanza kukula wewe. Haleluya.
Amina.
Wengine hapa waliahidi mambo makubwa, hata kuna wengine tuko na hapa kwa kanisa waliahidi mashamba mahali walikuwa wanasoma. Mpaka saa hii anasikia kwamba mimi nikaahidi shamba. Shamba nipeane. Haleluya. Sasa waacha nikwambie mpendwa, hiyo shamba ndio imekufanya ukae vile ulivyo. Ambia mwenzako kutoka leo, timiza nadhiri ya Mungu.
Timiza nadhiri ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu hapendezwi na ukubavu. Hebu nisomee Ecclesiastes. Haleluya.
Amina.
Kile ambacho Mungu anatakaga katika maisha yako sio jambo lingine, ni utimize nadhiri zako. Timiza pledge yako. Na hapa ndio Musa akaambiwa, enda uambie viongozi wote wa Israeli, mtu atakapo pledge kitu mbele zangu ama atakapo ahidi kitu mbele zangu, hiyo nadhiri yake ahakikishe ameitimiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na asikose kutimiza, ni kwa sababu akikosa kutimiza, mimi Mungu, haleluya, kuna kichapo nitamchapa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na moja yake ya vichapo nimekuonyesha. Haleluya.
Amen.
Watu wanaahidi vitu kwa Mungu, watu wanaahidi mambo makubwa kwa Mungu, lakini wanashindwa na kutimiza. Na hiyo ndio shida tuko naye. Ambia mwenzako leo, timiza nadhiri zako.
Leo timiza.
Umepata?
Nimepata 5
Ecclesiastes 5.
ama Mhubiri 5 Swahili mstari wa kwanza.
Ehe. Inasemaje?
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
Jitunze, angalia mguu wako unapoingia katika nyumba la Bwana. Alafu
maana ni heri kukaribia ili usikie.
meana?
Maana ni heri kukaribia ili usikie
Ehe. Ni heri kukaribia ili usikie
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu.
kuliko kutoa kafara za nini?
Ya wapumbavu.
Ya wapumbavu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuliko kuahidi mambo ya kikubafu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
This is a problem that we have. Watu wengi anaahidi, na Mungu ukimwahidi kitu, kuna mahali imeandikwa vizuri sana tu hapo Ecclesiastes ya kwamba utakapoahidi kitu kwa Mungu timiza kwa haraka, kwa haraka.
Ene. Kwa haraka.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Somea hiyo mstari.
Nasema hivi, usiseme maneno ya ujinga kwa kichwa chako,
Usiseme maneno ya ujinga
kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka ya kunena mbele za Mungu.
kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka ya kusema mbele za.
Za Mungu.
Alafu kwa maana
Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini.
Mungu yuko mbinguni na wewe upo hapa chini.
Kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
Kwa hiyo na maneno yako iwe ni nini?
Iwe machache.
Ukiongea kitu mbele za Bwana, be keen ya kwamba kile nitasema lazima nitatimiza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kile nimeongea lazima nitafanya nini? Tatimiza. Na ndio watu wanakanywa, unaambiwa ya kwamba wacha kuongea maneno mengi mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wengi wamejifunga kupitia kunena maneno mengi. Ambia mwenzako nena maneno machache.
Nena maneno machache.
Haleluya, nena maneno Kama uliahidi kitu kwa Mungu, timiza hiyo na utaona Mungu katika maisha yako.
Machache.
Bwana asifiwe sana.
Mstari wa 4 nasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Ili mstari wa 4 unasemaje? Wewe ukimwekea Mungu nadhiri
usikawie kuiondoa.
usikawie kufanya nini?
Kuiondoa.
Alafu Kwa kuwa yeye
Kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu, na wapumbavu.
hawi radhi. Bwana asifiwe sana.
Basi
Nilikwambia hapa Mungu asamehei ukabafu.
yes, upumbavu,
Asamehei nini? Maneno hii mengine yote anaweza samehe, lakini ukubafu Mungu afanye nini? Na nimekwambia kitu kingine, Mungu asamehe ukuba Gaido hagirolimo.
upumbavu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na yeye sio Mungu ambaye ukiongea kitu mbele zake na ukose kutimiza, anachukuliaga hiyo ni ukubafu uko naye. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na anakuonyesha vilivyo. Na ukubafu Mungu anaufesi na full force. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mzee mmoja alikufa Nabali, alikuwa anaitwa Nabali.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikufa kiujinga kwa sababu gani? Yeye alikuwa anachukua mifugo na mtu ambaye anaitwa Daudi. Wakati ng'ombe zake zilikuwa zinakuwa kwa kichaka, yeye Daudi alikuwa anaziangalia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na jeshi lake. Wakati Daudi alihitaji akakuwa na njaa, akasema endeni kwa huyu mzee mumwambie kwamba Nabali ya kwamba mimi kuhani, mimi mtumishi wa Mungu niko hapa na niko na njaa na nataka chakula kutoka kwake. Akaongea vibaya. Akaongea nini? Daudi anasema ya kwamba hakusema, akasema nimeapa huyo mjinga hata lala na kichwa chake. Na maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo aliondoka na akaongea hivyo, na bibi yake alikuwa mwerevu. Bibi yake alikuwa mwerevu. Mjinga hawezi baki na mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati bibi yake akamfuata Daudi, akamlaki Daudi katika njia, akampata amefika pamoja na punda. Akaenda mbele zake akamwambia, mfalme, usije ukaua huyu bwana yangu, jua ya kwamba ni mjinga kama jina lake,
Kama jina lake. Oh.
ni kilimu. Haleluya.
Amina.
Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu bibi yake alikuwa mwerevu, ati Daudi hapo hapo akauliza, na wewe mwanamke kama wewe unaishigi na mjinga kama huo? Haleluya.
Amina.
Biblia inasema vizuri. Wacha nikwambie ukweli. Kutoka hapo Daudi akamuuliza, wewe unakaagaje na mjinga kama huo? Akamwambia, mzee wangu ni mjinga kama jina lake. Haleluya.
Amen.
Akamwambia, na unaishi namna gani na mjinga kama huyu? Kwa sababu Mungu hasamehe ujinga. Biblia inasema hakumaliza siku ngapi? Akakufa mwenyewe. Akakufa Alipokufa mwenyewe, maandiko inasema vizuri, ati Daudi akachukua huyo bibi na akamuoa.
mwenyewe.
Na mali yote ya Nabali ikawa ya nani? Ya Daudi.
Ikawa
Si unaona mjinga? Ambia mwenzako wacha maneno mingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akamuoa. Haleluya.
Amen.
Sasa na mali yote ya Nabali ikarudi kuwa ni ya nani?
Ya Daudi.
Daudi. Haleluya.
Amina.
Ambia mwenzako usifanye mambo ya upuzi.
Usifanye mambo ya upuzi Mbele za Bwana.
mbele za Bwana. Usiahidi kitu ambacho hautatimiza.
Ndio.
Basi mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Sasa ningetaka nikuingize katika ushuhuda na pia katika prophecy, also katika ukombozi. Hii kazi yote naifanyaga Tuesday. Tuesday naanzaga kutoka saa 3 mpaka saa 7, na hakika ukiingia mahali hapa utakombolewa. Kama kuna mambo inakusumbua, maybe kuna nguvu zinakupigaga za giza, kuna mambo ambayo unapitiaga na unaona ya kwamba si kawaida, magonjwa ambayo haina tiba, magonjwa ambayo hata ukipimwa kwa hospitali haipatikani dawa, hiyo ilete hapa katika siku ya Tuesday na pia Wednesday nakuaga hapa, na pia jioni ninakuaga na maombi kutoka Monday up to Friday. Tunaanzaga kutoka saa 10, saa 11 mpaka saa 12:30. May God bless you.
Majina naitwa Consolata Wabuga, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Haleluya.
Amina.
Last Sunday sikuweza kuja kanisani, nilipata simu kutoka nyumbani ya kwamba baba alikuwa mgonjwa sana. Kile nilifanya, nilikuja asubuhi na mapema nikatoa dhabihu zangu kwa madhabahu na nikaenda nyumbani. Kufika huko nilimpata hakika hawezi amka, hawezi tembea, hafanyi chochote. Lakini nikasema ya kwamba jinsi ambavyo nimejiunganisha na madhabahu ya Jesus Winner, mishale ambazo anatupiwa zitafika mwisho. Na kweli baada ya siku 3 nilipotoka huko alikuwa amepona, ameamka, ametembea.
Wow. Makofi mazuri.
Ushuhuda wa pili, niko na ndugu yangu. Baada ya ibada ya mchanga mahala hapa kuanzia 2011 alipograduate akapata kazi, na kuna kazini yangu mmoja alikuja akamwomba shilingi 100, na alipompatia ndugu yangu akakataa kazi, na kutokea hapo akatoweka nyumbani kuanzia 2011.
Kuanzia 2011.
Tumekuwa tukimtafuta hapatikani. Lakini baada ya ibada ya mchanga On Monday nilitumanisha mchanga nyumbani, nikaambia baba amwage kwa gate jinsi ambavyo tu pastor alikuwa ametuinstruct.
Ndio.
On Tuesday mwenyewe akaandikia baba SMS, akamwambia anataka kurudi nyumbani.
Wow. Wow.
On Thursday akarudi nyumbani baada ya miaka 10.
Word of God. Baada ya miaka 10.
Akiulizwa ni kwa nini alikuwa haji nyumbani, anasema ya kwamba alikuwa akipanda gari, akifika kwa stage sauti inamwambia asiende na anashuka. Na hakika tumemtafuta kwa muda mrefu. Alipofika nyumbani, baba alitaka kumlea kama mtoto mdogo, alifurahi, akafurahi.
Alifurahi.
Ushuhuda wa tatu, niko na dada yangu ambaye ni second last born. Pia alikuwa amegraduate lakini hakuwa na kazi. Ilikuwa Tuesday tu baada ya ibada ya mchanga, akaenda interview.
Ndio. Yes.
Ni a private institution. Walikuwa ni karibu watu 100, na kati ya hao watu wote yeye peke yake ndiye alichukuliwa.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Utukufu na ushukrani. Namrudishia Bwana shukrani.
Mungu apokee sifa, heshima na utukufu.
Haleluya. Ushuhuda mwingine, binti yangu ilikuwa ikifika saa 12 jioni anaanza kuumwa na kichwa, machozi yanatiririka.
Wow, kuna mwingine.
Lakini siku ile nilikuwa nikiombewa hapa, wakati huo kulikuwa na makabiliano makali. Mtoto wangu alikuwa ameketi kule nyuma, aliniambia, "Mam, nilisikia kichwa kiliniuma mara moja kwa uchungu sana na machozi yakatiririka."
Ndio.
Na kutoka hiyo siku hakika haja complain kichwa, hakuna painkiller amemeza.
Oh, yes. Wow.
Na ilikuwa ikifika saa 6 ya usiku anaanza kukohoa mpaka saa 9, lakini hicho kikohozi kilikatika. Utukufu kwa Mungu.
Utukufu na sifa ni kwa
Mtazamaji wangu, sasa nataka nikuombee kwa sababu umeona yote ambayo Mungu ametenda, na pia sitasahau nikualike hapa kanisani mwetu. Kuja hapa kanisani mwetu kama uko na shida zile zinakusumbua, kama kuna mambo ambayo unasikia kwamba inakufinyilia, sio vizuri ukae naye wakati Mungu ameachilia nguvu zake mahali hapa. Nguvu hizi zimeachiliwa ili ya kwamba watu wakombolewe, watu wafunguliwe na watu waonyeshwe njia kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo umekaribishwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa nikuombee ukiwa nyumbani. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiye milele, naombea kila mmoja wetu katika hii nyumba, nawaombea neema yako, naombea kibali chako, naombea nguvu zako mfalme wa ajabu, naombea neema ambayo mfalme wa ajabu sio ya kawaida. Naombea hii nyumba mtakatifu, Mungu wa mbinguni wasaidie kila nadhiri ambayo walikuwa wameweka mbele zako mtakatifu, wakaweze kutimiza, na hakika Mungu ukaweze kuwakumbuka na kuwabariki katika jina la Yesu Kristo tumeomba na takuamini. Amen. God bless you.
Mase, uwe wa maneno machache, ndio tumeambiwa na maandiko.
Yeah.